I'm Crescent Ouma and I'm in Cheptulu here in Hamisi constituency. Of course, it is in Vihiga County. And I'm just getting the interaction with some of the local residents and also traders who are here to get their views pertaining the official launching of Collo Supercup, which will be happening tomorrow in Shamakhokho Secondary School's grounds. Of course, it is being sponsored by the current Banja Ward MCA, that is Honorable Collins Ayugu, who will also be going to the ballot to task against Gimose, who is the current Member of Parliament of Hamisi, among other candidates. Of course, in the official launch of the Collo Supercup, which is scheduled tomorrow in Shamakhokho Secondary School grounds, he will not be alone. He'll be in company of the current Kakamega County Governor, that is Honorable Fernandes Barasa, the current also Bungoma Governor, that is Kenneth Lusaka, and also the current Uasin Gishu Governor, that is Jonathan B, among other dignitarians. So labda moja kwa moja tu, labda nianze na wewe mama, wewe kama mwanabiashara wa hapa, muuza mboga labda ama mama mboga. Kwa kuanza na jina, tumeona kwamba Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu amewaletea vijana tournament hii ambayo mshindi atakuwa anaenda nyumbani na shilingi milioni 2 za Kenya. Wewe kama mama, iwapo Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu atapata nafasi hii kuwa mbunge wa Hamisi, ungependa kufanya nini?
Kitu ya kwanza, kama sisi wanabiashara, mbona tumebomolewa soko sahii hatuna soko. Tunaomba tu akipata kiti, hata ndio tunamwombea kabisa apate hii kiti. Kama sisi youth tunataka hii kiti Collins, hapana, tuko sure atakipata. Sasa akikipata ajenge soko, atuongezee tax. Watu ona venye sahii tunaathirika, mavuli hatuna. Hata kwa sahii tunaomba atuwekee mavuli tufanye tutumie kwa saizi.
Kwa hivyo changamoto kubwa hasa ni gani?
Changamoto saa hizi venye tumebomolewa soko, mvua ikikuja hatuna pa kujikinga, mwavuli hatuna, jua iko kali, vitu zinaharibika, soko imerudi chini, tunakimbia huku na huku.
Umeongelea swala la ujenzi wa soko, na je, usafirishaji wa bidhaa za kuuza kama mboga, labda barabara ziko sawa ama ungependa atengeneze barabara?
Atengeneze barabara bado
Na iwapo atatengeneza, ni unataka atengeneze sehemu gani hasa?
sana sana Vihiga huku, atengeneze njia, aipanue ikuwe mzuri, watu nini pikipiki na magari zipitie vizuri.
Naam. Labda huku kwanza na jina, na tulikuwa kitu cha kwanza ambacho ulikuwa uanze nacho, labda kwa majina unaitwa nani?
Oh, kwa majina naita Irene Sababu,
Kwa hivyo mkazi wa Cheptulu.
mkaaji wa Cheptulu.
Kwa hivyo changamoto kubwa hasa ni swala la soko, manake mvua ikinyesha mnashindwa pa kuweka bidhaa zenu. Kwa hivyo atakuwa anatutizama na atakuwa amesikia malalamishi yako, na labda atakapopata nafasi hiyo kuwa mbunge wa Hamisi atashughulikia. Kwa hivyo maana nakutakia kila la heri na uwe na mchana mwema.